Bloga maarufu Ndiangui Kinyagia ameonekana akiwa hai na salama siku 12 baada ya kuripotiwa kutoweka. Ndiangui aliwasiliana na familia yake Jumanne usiku akithibitisha kuwa alikuwa mafichoni kwa hofu ya maisha yake kufuatia uvamizi wa maafisa wa DCI nyumbani kwake huko Kinoo, kaunti ya Kiambu. Asubuhi ya leo aliwasilishwa katika mahakama ya Milimani kufuatia agizo la Jaji Chacha Mwita kwamba awekwe mahakamani akiwa hai au amekufa. Katika tukio hilo la kihisia, mama yake alionekana akimkumbatia kwa furaha. Mkuu wa DCI Mohamed Amin pia alikuwepo mahakamani. Mwanasheria wa Ndiangui Wahome Thuku amesema mteja wake yuko tayari kushirikiana na vyombo vya sheria, lakini kwa masharti kuwa usalama wake utahakikishwa. Mashirika ya haki za binadamu yakiwemo Amnesty Kenya yamepongeza hatua hiyo huku yakitaka uchunguzi wa kina kuhusu mazingira ya kutoweka kwake.
Kifagio Garbage Collectors inakuletea nafasi ya kuchafua mikono ili usafishe mtaa na ujitengenezee kipato. Tunasambaza stika zetu za matangazo na kila stika unayoshika ukiidunga kwa geti yoyote unapata shilingi 6 papo hapo baada ya kututumia picha ya stika hiyo ikiwa kwa gate kwa simu yetu. Na bado ikitokea tutapigiwa simu kutoka kwa hiyo gate uliyoweka stika yako, 50% ya malipo ya mwezi wa kwanza kutoka kwa mteja huyo ni yako moja kwa moja. Kila stika ina nambari ya kipekee, hivyo ni rahisi kujua ni nani alileta biashara hiyo. Hii ni nafasi ya kujitangaza, kusaidia usafi na kuingiza pesa safi. Jiunge na Kifagio Garbage Collection sasa. Toa jasho, pata fursa, jenga jina na usafishe future yako. Kifagio, tunatoa taka, tunatoa ajira.